Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, sasa hivi tumehama, tuko kwa Zuchu pamoja na Tanasha.
Kwa mara mimi sisha kuongelea Zuchu na Tanasha.
Hapana,
Hawajawahi kukutana kwenye engo yoyote.
hawajawahi kukutana kwenye engo hawa.
Hawajawahi kusapotiana hata kwenye muziki, hata Zuchu kuchukua video ya Tanasha kuiposti wala Tanasha kuiposti video ya Zuchu, sijawahi kusikia.
Hawa ni wageni kwenye game hawa.
Wote ni wageni, wote wako wamepita mmoja bado kwenye mikono ya Diamond, mwingine alipita kwenye mikono ya Diamond akaondoka.
Aka move on.
Akaondoka. Kwa hiyo wamekutana kwenye engo tofauti tofauti leo tena kwa mara ya kwanza.
Wamekutana bwana leo kwenye engo kwa mara ya kwanza, engo ambayo da watu wengi sana wameshangazwa na hiki kitu. Unaambiwa kwamba Zuchu bwana kila siku waga na mkopi Tanasha Donna Oketch, lakini wataalamu wa mambo pia wanasema hapa hapa hakuna bwana hapo kupindisha. Unajua kuna wataalamu wa mambo wetu wanasema Tanasha ndo anamkopi Zuchu.
Hapana.
Hapana, tunasema Zuchu ndo anamkopi Tanasha. Kwa sababu gani? Tanasha ni uvaaji wake kabla hata Zuchu hajaingia kwenye game.
Yeah, kabla Zuchu hata kama alikuwa hatujamfahamu, alikuwa pale Wasafi, kwa huenda alikuwa anakaona ka Tanasha kanavaa.
Alikuwa anakuona Tanasha kanavaa.
Alikuwa anakaona ka Tanasha kanapendeza. So unajua bana, mtu sometimes kukopi sio kosa.
Kweli.
Yaani kwa ile ukikopi sasa isizidi.
Isizidi.
Umeona sasa hadi unaona watu wanaanza kuongea, ujue kwamba imefanyaje?
Imezidi.
Imezidi, kwa sababu sasa mbona huyu tena huyu kafanya kavaa kama mtu fulani, mbona kavaa hivi kama mtu fulani.
Kweli.
Kwa hiyo inakuwa sio fresh kiukweli.
Kweli, kweli.
Kwa kukopi unaruhusiwa, lakini isizidi, isiende too much. Ndio maana nafikia mtu anaanza kuongea.
Sasa kuna picha hapo hivi kama sita hivi ambazo zina trend kweli kweli. Ya kwanza ni jinsi ambavyo Tanasha alikuwa amevaa hizi sisi sijui ni nini, ni kiatu kilichounganishwa sijui na soksi au ni kiatu lakini ni soksi tofauti,
Kiatu sijui. Kina amna, ni kiatu kiko jumla jumla ya.
kiko jumla jumla, au sio?
Yeah.
So Tanasha alikuwa amevaa hivyo na Zuchu akapigilia hivyo kama ambavyo unaona hiyo nanili ya kwanza na au sio?
Ambayo ni jana hii ya Zuchu kavaa jana, nimeona jana. Jana ndo kapost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa hivi.
Akiwa hivyo.
Yeah.
Lakini Tanasha ni ya zamani sana.
Ya zamani sana, kitambo sana.
Tanasha amemjibu. Tanasha kamjibu.
Okay.
Na kitu kingine pia Zuchu alikuwa ameonekana amevaa miwani hizo ambazo Tanasha alishagavaa kitambo sana.
Kitambo sana. Alafu na jinsi hivyo zivaa inataka yani wameachia hivi macho na mvao tu kwanza inaonekana ni ile ile style.
Kitambo sana. Mvao. Ndio style ya Tanasha.
Okay, style ya Tanasha. Okay.
Lakini vile vile msuko nywele.
Nywele. Hivi ndo jana alikuwa hivi eh? Ya, jana ndo alikuwa hivi pale kwenye tamasha la jana, alikuwa amevaa nguo za shule.
Okay? Okay? Unaona huo ni msuko. Msuko unaonyesha kabisa kwamba Zuchu kamuiga Tanasha Donna Oketch na si Tanasha kumuiga Zuchu, au sio?
Okay. Yep.
Lakini vile vile ukiachana na hilo swala zima la ukiangalia hapo msuko mwingine huo na buti.
Alafu na buti.
Msuko mwingine pamoja na buti.
Na buti mguuni.
Buti mguuni.
Da, ise, haya mambo ni hatari.
Mambo ni moto.
Kama star bana, changamoto sana.
Masta changamoto. Sasa ukiangalia hivyo vyote ni vitu ambavyo vina relate. Sasa Tanasha akasema huyu dogo mbona anataka kunipanda kichwani?
Anataka kunikanyaga kanyaga kichwani.
Huyu mtoto mdogo wa juzi huyu mbona kama anataka kunipanda kichwani? Tanasha ikabidi amjibu. Wanasema Tanasha ni mpole, lakini kumbe Tanasha ni yeye yumo yumo katika swala zima, ukimchokoza lazima akujibu, au sio?
Mkorofi sana. Kweli. Yep.
So Tanasha kwenye ukurasa wake wa Instagram kaweza kuposti picha moja hivi ambayo hii ni graphic.
Yeah.
Hii maana yake amechorwa, au sio?
Amechorwa alafu mtu amepost kama ilivyo.
Yeah, huyo aliyechora anaitwa Kamore Jazz. So huyu ni mtu ambaye kamchora Tanasha. So Tanasha akaja akaposti alafu akasema kwamba you can't use up creativity.
Okay.
Hii ni quotation kwanza.
Quotation.
Kwa sisi wasoma vitabu tumeshaelewa hii ni quotation, ikakopi kwa mtu mmoja anaitwa Maya.
Anaitwa Maya Angelou.
Anaitwa Maya Angelou.
Angela, yeah.
Maya Angelou.
Yep.
Au sio? Anasema you can't use up creativity. The more you use it, the more you have. Just be yourself and you can't change, and you can change the world.
Be you.
Be you.
Uwe wewe.
Kuwa wewe.
Yaani usitake
Anasema kwamba usitake kutumia ubunifu wa mtu.
wa mtu.
Huyo mtu jinsi ambavyo anatumia kila siku anazidi kuwa yeye. Kwa be yourself.
Uwe mwenyewe.
Kuwa mwenyewe, be you.
Be you, yaani uendelee kuwa wewe na uibadili dunia.
Huwezi kutumia ubunifu wa mtu.
Yaani ubunifu wa mtu.
Kwa hiyo maana watu unajua mara ya kwanza mimi nimeona hii mara ya kwanza akasema anamaanisha nini huyu?
You can't use up creativity. Huwezi kutumia ubunifu.
Mbona maneno kuntu sana? Mbona hatari sana huyu mdada leo? Mbona katuvaa na maneno kuntu sana na quotation hizi za hatari? Kwamba anakwambia just be yourself, yani wewe mwenyewe. Unapoanzisha kitu jitahidi na wewe, unataka kuwa mtu mkubwa, basi jitahidi na wewe utengeneze kitu chako watu wapate kuongelea.
Kweli.
Yaani wewe mwenyewe, yani wewe peke yako, hii style huwa ni ya mtu fulani.
Kweli.
Anavyovaga hivi huwa ni mtu fulani.
Kweli.
Usikopi kwa kila kitu kwa yule mtu.
Usikopi kwa mtu.
Kuwa wewe mwenyewe. Kama Harmonize anaamua kuvua mashati yeye sasa hivi, yani ni yeye kaamua, yeye mwenyewe.
Yuko yeye mwenyewe.
Kwa hata tukimwona mtu mwingine tena anapiga show au anapiga ma video karibia zote anakuwa anavua mashati, anasema ameiga kwa Harmonize huyu, kaiga kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio anavua mashati mara kwa mara, anavua mashati.
Tunasema tumeiga, ameiga huyo. Kweli, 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 kweli. Kweli.
Umeona, be yourself afu be you. Huyu ni Tanasha
Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ujue ni kwamba ukiwa na kitu chako mwenyewe, I say unafanikiwa sana.
sana, kwa sababu kile kitu inakuwa cha kipekee, maana hakuna mtu mwingine tena ambaye anayekitumia.
Inakuwa cha kipekee.
Watu wote watakuwa wanasema kwamba kile kitu ni cha fulani.
Kweli.
Ndio maana hata yule nani yule TID ameweza kusimama anataka kuishtaki Chadema kwa sababu ule msemo ni wake.
Kweli.
Sawa, japokuwa ulikuwepo, lakini ile hashtag kwamba akiwa anasema ni yeye, maana yake tunamjua alikuwa ni TID.
Ni yeye.
Ni sana ile neno kwamba usinifokee, tunamjua ni Baba Levo.
Kweli.
Unaona, tunasema awote tunamjua ni Rom Jones.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo yani, kwa lazima watu wakisema huu msemo, akisema mwingine awote, tukimwona hata Harmonize anasema awote, tunasema amemwiga Rom Jones.
Sasa amemwiga Rom Jones.
Kwa sababu huyu ni Rom Jones.
Kweli.
Tukisikia mtu anasema kwamba mpe mtu nafasi, tunajua huyu hapa ni Baba Levo hii.
Baba Levo, mpe mtu nafasi aongee.
Baba Levo. Mpe mtu hela ale. Hiyo ni Baba Levo. Kwa mwenyewe sometimes ni vizuri sana. Kwa hata ukienda kusema ukasema kwamba bana mimi na brand yangu nina kitu changu nakifanya, lakini kuna mtu ameniingilia. Umeona, unaweza kashtaki na ukasikilizwa. Lakini ukiamua ukiwa na copy vya watu, mwisho wa siku hata mahakama inaweza kukusikiliza. Kwa hiyo Tanasha ameweza kulalamika, lakini hajalalamika kivile. Katoa kineno fulani, katoa quotation fulani kutoka sehemu fulani.
Anaitwa Maya Angelou. Kwa wale wasoma vitabu watakuwa wanaelewa.
Kwa elewa tu. Kwa hiyo yeye kwa mtu ambaye amhusika au kwa watu ambao wanauelewa mpana wataelewa alikuwa anamaanisha nini huyu mdada.
Kweli, kweli, kweli.
Alikuwa anamaanisha sasa Tanasha tunasema kile kitu anachokifanya kinakuwa kina maana kwake.
Na hamwambiagi mtu moja kwa moja.
Kwamba hawezi kumwambia mtu, wewe mwenyewe utajiongeza. Yaani unajua hata kipindi kile Zari ameweza kuingia live akaongea mambo mengi sana, akaongea mengi mengi sana. Alichokuja kukijibu Tanasha tuliona aliandika, alipost caption. Alisema kwamba hivi wisdom listen, nini?
Anasema knowledge speak, wisdom listen.
Speak of wisdom listen. Kwa maana yake ile ilikuwa ni ujumbe kabisa moja kwa moja sisi ambao tuweza kusema kwamba ile itakuwa linamlenga Zari.
Zari kwamba ameacha kutumia busara, ametumia akili, amesikiliza moyo.
Ameacha kutumia busara na hekima, namsikiza moyo, matakwa ya moyo, akaanza kuongea kwa watu na kuna nini. Kwa hiyo yeye huwa anaandika caption fulani ambazo ukikaa ukafikiria unajua huyu hapa dogo anaenda kwa mtu fulani. Na wataalamu wa mambo kabidi wapekue leo Tanasha anamaanisha nini?
Nakubali.
Mbona kaandika wale wataalamu wa mambo, Tanasha anamaanisha nini?
Tunaitwa wataalamu wa mambo.
Mbona kaandika hivi?
Hawa sasa tunaita ni wajumbe wenye roho mbaya au wajumbe roho safi.
Jumbe wenye roho mbaya, yani wazee wa kupekua pekua. Unajua kuna watu wanaweza kufanya kitu waseme, mbona huyu hapa kafanya kama fulani? Wanakuacha. Siku ya pili tena, mbona ukafanya tena kitu kama fulani, yani kama fulani siku hizi wanakuacha.
Wanakuacha.
Sasa
Lakini ukweli lazima tuseme Zuchu kamuiga Tanasha.
Zuchu kama unacheka hadi vile viatu, unajua vile viatu, yani ile viatu unajua jana tu ndo kapost. Akavaa hiyo sketi alafu na kile kiatu kavaa. Alafu kaonekana kumbe kuna vitu vingi sasa tukaanza kufuatilia mara viatu ni unajua mara msuko, mara nini, yani miwani alafu na kuvaa analegeza hivi.
Mara msuko, miwani.
Anavaa kama hajavaa na kuona unamuona hivi macho. Hawa watu hawa hatari sana.
Ni moto. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.